Kwingineko, klabu ya Bandari inapania kurejea katika mkumbo wake wa ushindi watakapoelekea kule Kisumu kupambana na Western Stima katika mechi ya raundi ya 10 ya ligi kuu nchini. Timu hiyo kutoka Pwani iliandikisha matokeo mazuri mwezi Machi, jambo lililomfanya nahodha wao Mohamed Sharif atunukiwe tuzo ya mchezaji bora. Abula Ahmed anaarifu kwa kina.
Baada ya kuzoa alama tatu pekee katika mechi nne za mwisho, Bandari wanahitaji ushindi watakapoelekea Kisumu kumenyana na Western Stima ili kuweka hai matumaini yao ya kunyakua taji msimu huu. Bandari ambao walikuwa miongoni mwa wanaopigia upato kunyakua taji mwanzoni mwa msimu wameandikisha mseto wa matokeo. Timu hiyo kutoka Pwani iliandikisha msururu wa matokeo mazuri mwezi Machi, jambo lililomfanya mlinzi Sharif Mohamed atunukiwe tuzo ya mchezaji bora mwezi huo na kuwapiku nahodha wa City Stars Oscar Mbugua, Wycliffe Ochomo na wachezaji wa AFC Leopards Kefa Aswani na Lucas Indeche. Uwiano wake na Feli Mulumba uliwasaidia Bandari katika safu ya ulinzi, kwani walifungwa mabao mawili pekee ndani ya mechi nne.
Malengo yetu mpaka sasa ni kuwin league. Despite kuna ups and downs katika hii ligi inaendelea, katika hizi game tumecheza, but tutarekebisha kwa sababu tunaongea kila siku na tunatafuta njia ya kurekebisha hizo matatizo zetu.
Kuna utaratibu umewekwa, yani wa kimaendeleo ya mchezaji, ni lazima awe na mahali pa kuanzia. Kwa hivyo iwe ni funzo kwa wachezaji wetu wa kikosi hapa, lazima uanzie mahali na utafikia mahali unapotaka.
Bandari wanashikilia nafasi ya 5 katika jedwali la ligi kuu nchini wakiwa na alama 13 baada ya kucheza mechi 9. Abula Ahmed, KTN Michezo.